Kwa sababu target yetu kubwa ilikuwepo ni kutengeneza timu, lakini huu ubingwa tulikuwa tuna uwezo wa kuchukua tukimfunga nani? Yanga. Tungefanya maandalizi mapema, tungechukua sisi ubingwa. Yanga sisi haijatufunga kwa uwezo, wenyewe tumejisurprise wenyewe kutokufanya nini? Maandalizi.
Kwa uwezo kaka?
Wewe ni wa muda mrefu. Ulishawahi kuonaga dabi inakuja kutangazwa kabla?
Hapana.
Yaani siku moja leo ndo dabi klabu inathibitisha mechi ipo au haipo.
Hapana.
Kosa la nani? Viongozi, mashabiki.
Hamjajiandaa msimu mzima Mandala?
Hii dabi bwana. Hatuchezi na Tabora hapa. Hatuchezi na Singida. Hii Yanga na Simba. Umeelewa vizuri? Hii dabi sio Tabora. Hata mechi ya Tabora yenyewe ratiba yake inakuwepo mapema, watu wanajiandaa. Mechi ya Tabora na Simba ikichezwa, watu wanajiandaa mapema. Hii ni dabi. Kama hujui inaitwa dabi ya Simba na Yanga.
Au shua wao wachezaji walikuwa wafanye mazoezi na hawajajiandaa na mechi?
Kujiandaa wewe mdogo wangu. Nyi waandishi mliozaliwa juzi.
Ndio.
Kujiandaa dabi ya Simba na Yanga haichezwi pale uwanjani tu. 70% dabi inachezwa nje ya uwanja, sio ndani. Chukua kodi hiyo.
Kwa maana hiyo uchawi umefeli wa nje ya uwanja au
Oya nisikilize. 70% dabi inachezwa nje ya uwanja.
ya uwanja.
Watu hawalali kwenye dabi, wanahangaika.
Huwa kinafanyika nini?
Watu hawalali, ndugu zetu Yanga. Wewe nakuuliza swali rahisi.
Shehe, na wewe usingelala. Na wewe usingelala.
Nakuuliza swali rahisi. Kwa nini tunalaumu viongozi? Mashabiki wa Simba kwa hawajui mechi ipo au haipo. Yeye inamaanisha kwa hiyo mashabiki hawawezi kufanya nini? Maandalizi. Ndio mimi sisi tunachowalaumu. Kwa sababu sisi mashabiki tunashindwa kufanya maandalizi kwa sababu 70% mashabiki wa Simba walijua leo hatuchezi mechi.
Lakini Mandala ndio kaka.
Kama narudia, sikiliza basi. Kama hujui 70% mashabiki walikuwa hawajui mechi inafanya nini? Inachezwa. Mashabiki wanahangaika, mashabiki umeona Yanga? Simba na Yanga ilivyo, watu wanahangaika walali dabi. Kwa mfano kama mimi shabiki wa Simba ningejua mechi leo ipo, ningejua mimi nahangaika vipi?
Wangejua mapema kitu gani ambacho wangekifanya kingebadilisha matokeo.
Mimi ningejua mimi nafanya vipi? Wa babu, mechi hizo watu wanaloga. Yanga wameloga jana uwanja. Sisi tumelala tu Bunju. Yanga amekuja kuhangaika usiku kucha, wanatawala wao tu. Kila sehemu ilizo wameweka wao. Unajua wewe, ngoja nikuulize.
Lakini Mandala
Unajua kwa nini Simba iligoma kucheza tarehe 8?
sijui.
Waligoma kwa sababu walizuiliwa kuingia.
Ndio.
Walisi Yanga wamefanya nini? Uwanja wao wametuzuia ndio maana wakagoma. Kwa nini leo tukubali kirahisi tuje? Sisi tungecheza tu tarehe 8. Tulicheza tu tarehe 8 baba.
Mandala, lakini lilikuwa linaonekana kama ni jambo lako binafsi. Mashabiki wenzako walikuwa hawakuungi mkono. Kwa nini?
Wachambue wao sasa. Kama ndani aliongea sahihi au alikosea. Muda wao kuchambua.
Lakini naona leo wamekuunga mkono.
Wao. Mimi sinakosea. Mimi sinatumika. Mimi sinaongea ujinga. Wachambue wao.
Wamekutoa mpaka machozi Mandala.
Wao. Sikiliza wao. Babu mimi kipindi nalia labda watu hawaelewi. Yanga na Simba ndio kuwa na doto wa Tanzania. Unapoamua kutafuta usawa, tafuteka level kwa timu zote. Tafsiri ya kuona ile picha, nimemwona kiongozi wa Simba na viongozi wa Yanga. Nilitegemea kwamba matakwa yote mawili yamefuatwa. Yanga amefuatwa takwa lake, Simba limefuatwa nini? Takwa. Cha ajabu yamefuatwa matakwa yote ya Yanga, Simba ameklashiwa yote. Mimi siwezi kufurahi.
Lakini viongozi walikuwepo na Mheshimiwa Rais kule.
Narudia bwana, ile picha labda nichanganywe kidogo.
Ndio nakusikiza.
Yanga alikuwa anataka viongozi wajiuzuru wa bodi ya ligi na hawezi kucheza tarehe 15, tarehe sogezwa wapi? Mbele. Simba takwa lako kwa mechi chezo tarehe ngapi? 15. Kwa hiyo mimi ningekuwa kiongozi wa Simba pale, ningeweka pingamizi langu kwamba sawa, kama mtakubalia Yanga tarehe iende mbele, viongozi wasijiuzuru. Kama viongozi wajiuzuru, tucheze tarehe 15. Kitu kimoja cha Simba kifuatwe, lakini vimefuatwa vya Yanga vyote. Bodi ya ligi Yanga, TFF Yanga, marefa waliokuja Yanga, kombe la Yanga, wametufunga mara 5, tuongea nini na Yanga?
Kwa hiyo na bodi ya ligi hamna imani nayo.
Sasa bodi ya ligi unaona mamlaka nao.
Mna imani nayo, hamna imani nayo?
Nimekuhesabia na kuhesabia. Bodi ya ligi, bodi ya ligi Yanga, TFF Yanga, TFF nani Yanga, kombe la Yanga wametufunga mara 5, tutaongea nao nini sisi Yanga?
Kwa hiyo ni kweli kumbe mlikuwa unaonaje kwanza kiwango cha marefari wa leo?
Marefa wameitwa na bodi ya ligi. Bodi ya ligi si Yanga sasa hivi.
Wale wamependelea leo?
Wao uoni?
Kumbe.
Wao uoni? Wao uoni? Watafakari wao, nilichokiongea mimi ni kweli au uongo? Mimi naamini, nisikilize. Mimi nachoamini viongozi sio kama wamekosea. Au sio kama wao sio binadamu. Viongozi hapo perfect amefanya vizuri.
Viongozi wamefanya vizuri, lakini kwenye kosa lazima tuambie kosa lao, kwa sababu sisi ndo mashabiki wa Simba. Tusipoambia nani, sisi atawaambia nani? Kosa lifanyike tunyamaze, timu iendelee kuharibika? Lazima tuambie kosa lao. Kosa lao wametukosea mashabiki kuto tutaarifu mapema kwamba mechi ipo. Hamna mashabiki wanataka kuja kuangalia mechi yao, timu yao. Timu imetelekezwa.
Haya Mandala, twende kisayansi sasa, kama unavyoendaga kisayansi. Mara ya tano mfululizo mnafungwa, lakini umefungwa nje ndani msimu huu.
Babu, sayansi ya nini?
Hapo hamna sayansi.
Watu wametelekeza timu yao.
Sayansi hamna leo.
Wao wanatumia sayansi, timu imetelekezwa. Haya, mtu wa Mwanza unamwambia saa 7 mechi ipo, apande ungo ndo aje. Mtu yupo Mwanza unamwambia mechi saa 7 apande ungo. Eti kikwazo chako eti hatutaki kuwachangia mashabiki kipato Yanga. Alafu mimi ni shauri tu bodi ya ligi. Mambo yao nyumbani na ugenini kwenye dabi wanaua dabi. Mambo yao nyumbani na ugenini kwenye dabi wanaua ladha ya dabi. Watu wanasosiana kufanya promotion. Dabi waweke hamna mwenyewe. Mechi ichezwe, mapato agawane wote. Ili kila mtu apromote game, na ikitokea timu hataki kupromote game ifungiwe. Huu ujinga tunaofanya huu. Mimi nakwambia ukweli, Simba tumefanya ujinga kizembe. Leo tumefungwa kizembe. Kama wanaogopa, leo tumefungwa kwa uzembe wetu wenyewe. Simba sio kufungwa mara tano na Yanga. Sio kufungwa mara tano na Yanga. Sisi hatufurahi. Sisi hatufurahi. Wao wanafungwa mara tano, wamekaa mnaongea ongea. Mara tano unafungwa. Yaani sikiliza, unafungwa mara tano na Yanga, alafu ati unafurahi, tusiseme uongozi. Yaani unafungwa mara tano mfululizo, alafu unasema tusiseme uongozi, ufurahi. Uzembe unaona unanyamaza. Mara tano. Mara tano. Mara tano.
Inauma sana.
Unachukuliwa kombe.
Mara tano.
Ucheke, nicheke eti. Mimi nicheke. Yaani nafungwa mara tano alafu nicheke.
Kwa hiyo Mandala, mlikuwa tayari kukatwa point 15.
Nisikilize. Siwezi kufungwa mara tano na Yanga afu nicheke. Si ukosee heshima uongozi, uongozi ni bora, umefanya vizuri, tumecheza hadi fainali. Lakini kwenye kosa lazima tuongee, kwa sababu sisi ndo mashabiki wa Simba. Yule Mangungu au viongozi wa Simba ni binadamu, anakosea. Lazima tuambie wajue kosa lao, wajifunze kosa lao, kuto kuwaweka wazi mashabiki. Kosa lao la pili, kwa kubalia Yanga kila kitu. Lazima tuambie ukweli wao, huo ndio ukweli.
Mbona sisi Yanga tu hata watuweki wazi?
Nashukuru ndugu yangu.